Nchi ya Russia imesema kuwa ndege zote za kivita zinazotolewa na nchi wanachama wa NATO, Poland na Slovakia kwa Ukraine zitaharibiwa vibaya. Wakati wa operation maalum ya kijeshi vifaa vyote vitaharibiwa. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov aliwaambia waandishi wa habari. Tunahisi kama nchi hizi zote zinatoa hizi silaha zao ni kama wameamua kuvitupa tu vifaa hivi vya zamani visivyo vya lazima, aliongeza Peskov. Hapo awali Moscow ilizishutumu nchi za magharibi kwa kushiriki moja kwa moja katika mzozo huo kwa kusambaza silaha na imeonya kuwa silaha za NATO ni shabaha halali kwa vikosi vyake. Wakati hayo yakijiri, ikulu ya Kremlin pia imesema Russia inaongeza mkataba wa nafaka wa Bahari Nyeusi kwa siku 60. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alijibu swali kuhusu msimamo wa Moscow kwa kusema Russia inaboresha mpango huo kwa siku 60. Hata hivyo Ukraine na Uturuki zimesema mkataba huo unaotarajiwa kukamilika siku ya Jumamosi lazima upitishwe chini ya masharti yaliyopo, ikiwa ni pamoja na nyongeza ya siku 120. Alexandra Veluski, mkurugenzi wa huduma ya habari ya Umoja Mataifa, alisema mazungumzo yanaendelea. Makubaliano yanatabiriwa kufanywa upya kwa siku 120, alisema. Kuna majadiliano yanaendelea na hatujafikiria juu ya kile kitakachotokea. Hii ni kwa ajili ya matokeo ya majadiliano, alisema Bwana Veluski.